Hivi kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kuko hapa, kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wako 18. Naomba nikuonyeshe habari maana ya kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii iko hapa. Watu wengi wanasema ninaisikiza sauti ya Bwana Mungu. Hapana, kama huu mfumo haupo hapa, manake unahitaji matengenezo na kutaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Unapoingia hapa, nikupe kazi ya utume, endelea kushare kipindi chetu na kutaptap. 18. Na alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Ndipo sauti ya Bwana kuisikiliza kuko hivi. Nikuonyeshe maana halisi ya kuisikiliza. Unaposikia mtu anasema kwamba utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ni nini maana yake? Lakini mstari wake wa 19 anasema hivi, akawaambia, nifateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hatua ya kwanza ya kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, utakaposikia Kristo anasemaje, hawa watu tuwaone sauti walipoisikiza kwa bidii, ni nini kilitokea? Mstari wa 20 anasema hivi, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Mara wakasikiza sauti ya Bwana Mungu wao kwa bidii, wakafanya kwa vitendo, wakamfuata. Nimesema kwamba kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa lugha nyingine ni kumfuata Yesu Kristo. Yaani ulikuwa ukifanya mishe nyingine, ulikuwa na mambo mengine ukiyafanya, lakini baada ya kumsikiza Kristo anasema na wewe, manake ni kuacha ulichokuwa nacho, ni kumwendea. Mtakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wenu na kuisikiliza kwa bidii na kushika amri zake, anasema kwamba nitakuzingira, sitatia magonjwa ya Misri katika njia zako. Tunapokwenda kumalizia, sikiza kingine kiko hapa, toleo limetangazwa. Muumba, unaweza ukaendelea kutafuta kipindi chetu. Angalia sasa, kuna kitu kimoja hapa. Narudia kabisa, nimesema ni kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wake wa 10 na ngapi nimesemea? Nimeanzia mstari wa 18. Naomba nirudie tena anavyoeleza kwa hii habari. Na alianzia wapi hii kelele? Hii sauti ni ipi? Nikurudishe nyuma kidogo. Hii sauti tunayoisema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako ni ipi? Sauti iko hapa. Mstari wa 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hiyo ndiyo sauti tunayozungumza kuisikiza kwa bidii. Sauti yenyewe ndiyo hii hapa. Sio sauti ya kwamba jiunge na Freemason. Ziko sauti, mtumishi wa Mungu baba yangu mmoja akawa anazungumza kwa habari, akasema kwamba duniani zipo sauti za kila namna, lakini kila sauti ina maana yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ziko sauti katika ulimwengu tulio nao ulioharibika zinazozungumza kwa habari ya kukata shauri kuwa shoga. Ziko sauti katika dunia iliyoharibika zinazokata shauri kuendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Jiunge na Freemason pasipo kafara. Zipo nyingi ambazo sauti zinaendelea. Njoo huku tukunenee, tukutabirie ili uweze kuwa kiongozi mkuu. Tuletee ng'ombe wawili weusi ili uweze kuwa na mamlaka, wewe mkuu wa mkoa. Hiyo ni sauti nao ya dunia hii. Sasa hiyo sauti tunaipinga katika nyakati za leo kwa jina lake Kristo, ili tuisikize sauti ya Bwana Mungu wetu. Kwa nini anasema utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii? Maanake ziko sauti nyingi zinaendelea kuwachanganya wanadamu na kuwarejesha katika giza na kuwatoa katika mfumo wa Bwana leo sema. Na watu wengi sasa hivi wako bidii kusikiliza sauti za waganga, sauti za wachawi, sauti za wazinzi kuliko kusikiza sauti ya Bwana Mungu wao kwa bidii. Wanasikiliza sauti za biashara kwa bidii kuliko kusikiza sauti ya Bwana Mungu wao awaponyawe. Yaani utashangaa anasikiza sauti ya biashara au ya mganga kupita kiasi, alafu yeye ni mgonjwa, ni dhaifu ndani ya mwili, yuko anatembea katika laana. Nimeizungumza sauti kwa tafasiri nzuri sana. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri.
Sio kwamba ameshakwisha kuanza. Yaani mara ya kwanza kuingia katika utume aliyokuwa amekabidhiwa, aliyokuwa kusudi aliloshushwa ni lini afanye, anaanza na kazi ya kwamba kutokea watoka alipoanza. Yaani mara ya kwanza Yesu anaanza huduma, anaanza utume, anaanza kupasa sauti yake kwa habari ya kufanya matengenezo. Nimesema Luka kwa lugha nyingine ni kugeuka na kutembea katika sauti ya Bwana. Sauti yenyewe ndio hii hapa, tokea wakati wa Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini mstari wake wa pili sasa, hapa anapasa ile sauti sasa, yani iwafikie watu, lakini anatarajia kusema kwamba anatarajia hao watu inaowafikia waisikilize sauti kwa bidii, magonjwa yaondoke, utasa uondoke, roho ya wivu iondoke, chuki iondoke, rushwa iondoke ndani ya mioyo yao. Mtumishi wa Mungu akaimba kwa habari ya serikali zetu hizi, akaimba wimbo mmoja akasema kwamba hata manabii nao sasa hivi wamegeuka machawa, hawasemi tena vizuri, wanaenda Ikulu kwa sababu ya vibunda. Huyo mtumishi akaimba wimbo huo. Bwana Yesu atusaidie sana. Akaimba Ikulu napo sasa hivi si patakatifu tena, pamegeuka kuwa eneo la uharibifu. Lakini huyu mtumishi huyu shujaa anazungumza, huyu Kristo anasema naye baada ya kupasa sauti akawa anatembea. Akasemaje wakati alipokuwa aendelea kutembea? Akakutana na kiumbe mwanadamu, akakutana na kiumbe ambacho kina kusudi, alafu kenyewe hakikijui kama kina kusudi ndani. Kina kusudi cha kuhesabiwa haki kuwa kitakatifu, kina kusudi la kuwa na mamlaka ndani yake ya kuamrisha pepo zitii, zina kusudi ndani ya kuimba nyimbo nzuri na watu wakafunguliwa, lakini hakijui. Huyu Yesu akaanza kukihabarisha, una kusudi kamili ndani yako, una neema kubwa ndani yako, lakini hicho kiumbe kikawa hakijui. Kama vile leo kizazi hiki tulicho nacho hakijui kusudi loko ndani ya hichi kiumbe. Na alipokuwa akitembea kando kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Mstari wa 19, akawaambia nifateni. Maana hapa akawaambia kwa lugha nyingine, isikilizeni sauti yangu kwa bidii. Kwa bidii ili kitokee nini? Akasema ili niwafanye kuwa wavuvi wa watu, marejeshe kwangu nao muweze kuwatangazia habari ya wema ndani yenu. Ndipo kusudi ambalo nimeisudia kwenye maisha yenu litakapoweza kutokea. Hujanielewa? Nisome mstari wa 19. Akawaambia baada ya kuisikiza sauti, akawaambia nifuateni mimi, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maanake nitawabadilisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na anapozungumza Kristo, kuna mtu mmoja anahitaji kumbadilisha tena, anahitaji kumpa neema. Yaani binti anahitaji kumbadilisha baada ya historia yake kuharibika, kuwa katika mitaa kutokukubalika, kudharaulika binti kwenye familia. Baada ya kusikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, anasema kwamba atakubadilisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wa 20, akaendelea mbele akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. Yaani Mungu anapokutoa mahali fulani, anapokutenga na ukoo wenu na familia yenu, anakutaka uende mahali pengine, sio kwamba anachukia unachokifanya, sio kwamba haoni hicho unachokifanya, sio kwamba ajui. Utajiuliza kwamba sinaenda kwenye hasara, nilikuwa naishi maisha mazuri hivi, mbona ananitoa hapa? Maanake kuna kusudi kamili mahali anapokuwepa, sio pa kubadilisha tena, sio pa kubahatisha. Walikuwa wakizitengeneza nyavu zao wapate chakula hapa, lakini Yesu anajitokeza anawaambia nifuateni. Mtu mmoja ameshupasha shingo, mtu mmoja ameikataa sauti ya Bwana. Bwana anamuita, anamtenga na watu fulani, anamtenga na kundi ambao ni bovu, linampeleka kwenye matope. Anakataa sauti ya Bwana, anaikataa, anakataa kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wake kwa bidii.
Kuisikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kunako nini? Tuwaone hawa watu walipoisikiza hii sauti ni nini kilitokea. Kama maombi haya machache, na naendelea kushare kwa rafiki wachache hapa kwa habari ya kutamani nao kujifunza. Ni njia ambayo Bwana, ni agizo ambalo Bwana ametuita. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba wokovu ni agizo, au kukaa katika hali ya kumcha Bwana ni agizo. Mstari wa 22 anasema hivi: mara wakaliacha chombo na baba yao wakamfuata. Wakamwacha baba yao, manake wakaacha asili ya kwao, wakaacha miungu ya kwao ile asili, wakamfuata Kristo, wakaisikize sauti kwa bidii. Na hilo sauti ni ipi? Ilikuwa ikipasa sauti. Unarudi katika kitabu hicho hicho, ile mstari wake wa kabisa wa 17, alipoanza kuhubiri tokea wakati akasema ufalme wa mbinguni umekaribia, ndiyo sauti aliyokuwa akizungumza hapo, isikizwe kwa bidii. Kama vile kwenye kanisa letu la leo, Bwana anataka tukisikilize hii sauti kwa bidii, kwa bidii. Mtakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Mstari wa 23. Naye alikuwa akizunguka katikati ya Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Unaona hapa tumesoma kitabu cha Kutoka pale 15. Anazungumza utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu na kuisikiza kwa bidii, anasema kwamba atakuponya na ugonjwa wako. Hapa pia tunaona anatembea katika sinagogi akihubiri habari njema. Maana yake nini? Ile sauti akiendelea kuitangaza kwamba watu waisikize kwa bidii, na kweli walioisikiza kwa bidii tunaona aliwaponya udhaifu wao ukaondoka ndani ya miili yao. Watakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, anasema ugonjwa unaondoka. Manake kwa lugha nyingine kuisikiza sauti yake, manake dhambi ndani ya maisha yako zinaondoka. Dhambi inakuwa ina uadui pamoja na wewe. Manake Kristo anaingia ambao ni nuru. 24 na mwisho. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakaleta wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Yaani baada ya kuisikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, sauti ile ikaenea. Baada ya kuenea ile sauti kwamba msikilizeni Bwana Mungu wenu kwa bidii, ndipo atakapowaponya. Wakaisikiza watu sauti, anasema kwamba wakaleta wagonjwa waliokuwa na vifafa, wamepooza, ni mabubu, vilema, viwete, viziwi, wakawapeleka kwa kuisikiza ile sauti ya Bwana Mungu wao. Maanake faida ya kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wao kwa bidii, tunaona kwanza, cha kwanza wagonjwa wakaponywa wote, wakawa wazima. Faida ya kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, yaani akawaweka huru baada ya kuisikiza ile sauti ya Bwana Mungu kwa bidii. Sauti, faida ya kwanza hiyo ni faida ya kwanza utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Faida ya kwanza tunaona hapa watu baada ya kusadiki wakasema, hii sauti inaendelea kupembeleza kila wakati ikisema kwamba tuisikize kwa bidii, faida yake ni ipi? Baada ya hawa watu wawili kuisikiza ile sauti ya Mungu kwa bidii, Petro na Andrea wakamfuata. Ndio maana halisi ya kusikiza sauti ya Bwana Mungu kwa bidii pamoja na kuambatana naye. Anasemaje? Narudia mstari 24. Habari zake zikaenea katika Shamu. Habari ni zipi? Sauti ya Bwana, isikilizeni kwa bidii sauti ya Mungu Bwana wenu. Kuna majira yanakuja, mtamtafuta mwana wa Adamu hamtamwona, mtamwita lakini hatapatikana.